Yes, wapendwa, nataka kusema ya kwamba katika kitabu cha Deuteronomy 13 nataka kuongea kuhusu manabii wa uongo na wale wanaota ndoto za uongo. Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza inasema, nabii yote atakaoota ndoto ama maono na ikitimia akuambie mngeukie miungu mingine, huo nabii usimkubali na usimsikize, ni kwa maana Mungu anataka kukujaribu aone kama unampenda. Deuteronomy chapter 13 verse 1, nenda usome. Naongea na manabii wa uongo. Saa hii zile ndoto manabii wanatabiri ndoto, nimeota kwa Kenyatta, mama Kenyatta anakufa, Uhuru ni mgonjwa, wametabiri na wawezi tabiria maskini. Nataka niwaambie nyinyi, hata familia ya Kenyatta, msisikize hiyo manabii wa uongo. Watu wa Kenya, wale wote wanatabiri ndoto, nimeota, nimeonyeshwa, msiwasikize, si manabii wa Mungu. Deuteronomy 18 verse 20. Biblia inasema ya kwamba nabii wa Mungu atakaye ota ndoto ama wa miungu mingine na itimie na ikose kutimia, nabii huyo auawe. Si nabii wote ambaye ataota ndoto ikitimia, si lazima awe ni wa Mungu. Hata inaweza timia na awe si nabii wa Mungu. Kwa hivyo nataka kuwaonya Wakenya, jadharini na manabii wa uongo wametokea na wanataka kupotosha watu wengi. Jadharini na Mungu awasaidie. Chukua namba yangu 0707995052.